Bwana Yesu alipokuwa anaondoka duniani alitoa maagizo haya kwenye kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka wa 18. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Mtumishi wa Mungu akiwa anatekeleza agizo alilopewa na Mungu, akiwaombea watu mbalimbali, huku nguvu za Mungu zikidhihirika, ndipo ilipofika zamu ya dada Selina Patrick Katona, ambaye amekuwa akisumbuliwa na uvimbe na maumivu kwenye tumbo si chini ya miaka 10, akijaribu kila namna kupata utatuzi lakini asifanikiwe. Mtumishi wa Mungu alipomfikia na kumwekea mkono kichwani, alitoa na kumwekea kwenye tumbo bila hata Selina kumwambia. Kumbe mtumishi wa Mungu aliziongoza nguvu za Mungu ziende mahali ambapo Selina ndipo alipoumwa. Nini kilitokea baada ya maombezi?
Kimbieni haraka. Ondoka haraka. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwanza kwa majina yangu naitwa Selina Patrick Katona. Namshukuru sana Mungu leo tarehe 23 siku ya Jumatano nilipohudhuria kwenye maombi, mtumishi alipokuwa akiombea mtu mmoja mmoja, aliponifikia mimi nilisikia nguvu za Mungu zikishuka ndani yangu. Nilikuwa naweka mkono muda mrefu sana tumboni, na tumboni nimekuwa nikipata shida kwa muda mrefu, mkono wa kulia chini nilikuwa nikipata maumivu kama ya uvimbe kwa muda mrefu sana. Lakini mtumishi aliponiombea nikaanza kusikia nguvu zikishuka tumboni kwangu. Nilikishika kitovu kwa muda mrefu sana, na hii sehemu ambayo ilikuwa ikinisumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikapata ile hali ya kufunguliwa. Nashukuru Mungu, watumishi wa Mungu wameniombea na sasa najisikia niko vizuri kabisa. Mungu amefanya kitu ndani yangu, Mungu ameniponya. Mungu ni mwema. Kitu kilichokuwa kinanisumbua kimetoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nilikuwa nasikia maumivu kwa muda mrefu sana, na miaka kama hata 10 na huku chini mkono wa kushoto kwangu nilikuwa nasikia maumivu kama kidonda kwa ndani. Nilikuwa nishie kwenda hospitali, lakini wakanipa dawa, wakasema tu kwamba nianze kutumia dawa. Nilikuwa sijajua ni kitu gani. Kinakuja kinapotea, kinakuja kinapotea, kinakuja kinapotea. Unaweza nikakata mwezi kikarudi tena kikapotea. Nasikia maumivu kama, kuna wakati nasikia maumivu kama jipu liko kwa ndani, navuta mpaka kwenye mgongo. Lakini Mungu amenihudumia.